Tosheka na ulicho nacho. Utaenda kusoma Mathayo 25, 14 na 29. 14 hadi 29. Mathayo. Tosheka na ulicho nacho. Mnagombana kwa sababu ya neema, mnagombana kwa sababu ya ufunuo, upako. Ulicho nacho ndicho utakachohesabiwa hukumu. Apewaye vingi atadaiwa vingi, apewaye kidogo atadaiwa vidogo. Hauwezi kujilazimisha kuwa na zaidi ya ulicho nacho. Fanya kile ambacho ulicho nacho. Tosheka kwa viwango ulivyo navyo. Ukitosheka, mwisho wa siku utakuwa huru. Hautakuwa na wivu na mtu, kwa sababu kutokutosheka kunaleta roho ya mashindano, na roho ya mashindano huleta wivu na chuki na mapigano. Ukitosheka utakuwa uko huru. Jitosheleze, tosheka na kile ambacho unacho. Wewe ni nabii, tosheka na unabii wako. Mwinjilisti, tosheka na uinjilisti wako. Una mafunuo, tosheka na mafunuo yako, na Mungu atakubariki. Na nafasi uliyowekwa katika kanisa lako la mahali pamoja kama mchungaji msaidizi, tosheka na nafasi yako, utaona Mungu anakuwa anakusaidia.